Samahani bwana Issa bwana.
Yeah.
Bwana, kipi kimekufanya kama wewe upate furaha kubwa sana wakati kurudi hapa Simba na ulipokuwa kule Azam, tofauti yake iko wapi?
Tofauti kubwa, Simba ina watu wengi na ni brand kubwa sana, na kama unavyoona umati mkubwa sana. Hii Simba bro ni
Nimeona watu wengi sana wakihitaji kupiga na wewe picha, sijui inakuwaje?
Simba hakuna mwembamba, hakuna. Umeona kwa Simba? Simba ni big punish.
Sawa, Issa, unawaahidi nini wewe mashabiki wa Simba? Kwa sababu wewe ulikuwa nakuona ukiwa unavaa jezi za Azam na unatangaza bidhaa za Azam na leo umerudi Simba. Unaahidi nini katika hawa washabiki ambao wanakufuata wewe wa Simba hapa?
Mimi nawaahidi sitowaangusha, ni mwendo wa kuwakera na kufurahika. Unajua Simba inatibu magonjwa yote sugu na ni timu ambayo inajua kile inachokifanya.
Simba inatibu magonjwa yote sugu.
Sugu yote, kama unaumwa magonjwa sugu wewe njoo Simba tu.
Ukimaanisha mtu mwenye kisukari akija Simba anapona.
Wewe moyo, sijui mshtuko, su nini, kuharahara, su nini, njoo Simba. Njoo Simba upate burudani, upate furaha. Ukiwa una uoga uoga njoo Simba, huwezi kuwa mwoga mwoga. Huwezi kuwa mwoga mwoga, utakuwa ni mtu ambaye unajiamini.
Okay, ndivyo jinsi anavyosema.
Wa makao makuu hapa Simba.
Haya, kwa jina naitwa Mohamed Ali Kibira, mwanachama wa Simba, mwenyekiti wa vijana Simba Sports makao makuu. Binafsi
Unatuambiaje kuhusu ujio wa Issa katika klabu ya Simba?
kwa vitu kama hivi Simba kulingana na jinsi na maendeleo na aina ya uwezo wa wachezaji ambao Simba imewasajili, vitu kama hivi tutaendelea kuvipokea, tutaendelea kuviona. Kwa hiyo kwa sisi kama Simba ambao tumezoea vitu kama hivi hatuwezi kushangaa, kwa sababu kwanza huyu ni mwana Simba mwenzetu, alikuwa mwana Simba mwenzetu na bado alikuwa ni Simba mwenzetu. Kwa hiyo kutoka Azam kurudi tena Simba, manake ulikuwa huko nyumbani, manake umerudi nyumbani na huko nyumbani zaidi. Kwa hiyo hakuna kikubwa sana ambacho sisi kama Simba tutaendelea kukishangaa. Kwa hiyo tunamkaribisha, tunampokea na tunamsapoti, tuendelee kupambana ili tuweze kupata zile back to back. Sasa hivi zimeongezeka kutoka 10 zimekuwa 20. Kwa hiyo
Bwana Issa, neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao wanakuangalia sasa hivi.
Ukiwa Simba usi mnyonge. Simba sio mnyonge. Simba sio mnafiki. Simba sio msukule. Simba sio ombaomba. Simba asajili kwa kuungaunga. Simba ni kama Simba. Haina haja, utaambia ni watu wa Simba.
Simba ni kama Simba.
Simba ni kama Simba.
Kwa maana makombe yanaendelea.
Yaani ukiitwa Simba maana wewe una vigezo vyote. Ndio maana mimi nilipokuwa Simba nilikuwa sielewi kitu. Kwa nimeshakuwa Simba niko Simba sasa.
Yes. Unaonekana una kitu umebeba hapa. Labda hii ni zawadi umepewa ama ni kitu gani hiki?
Hii ni mikoba ya Simba.
Mikoba ya Simba.
Simba ina utaratibu wake.
Yeah.
Simba ina ukubwa wake. Simba sio kama utopolo. Uje leo, utangazwe leo, upewe mic leo usemaje? Hii sio utopolo hii. Hii timu ina sheria zake, ina kanuni zake. Utakuja hapa uwe shabiki kama kawaida. Sasa ule utopolo wale kaingia leo msukule, atangazwe leo msukule, mic apewa leo. Sasa hiyo timu utopolo. Kwanza sio makosa yao. Makosa ya Simba.
Kwa nini unasema makosa ya Simba?
Mechi ile haiwahusu. Hawajachukua kombe lolote. Sisi tumewabeba kwa lazima. Mtaenda tu. Kwa hiyo
Kwa hiyo wameenda kwa hisani ya Simba.
Kwa hiyo sasa hawakujiandaa na ndio walivyo vile na ndio uwezo wao.